Oh, Dickson, umefika sasa hii kwa nyumba unataka aje?
Sasa sio yeye amejileta, ni mimi nimemleta mzazi.
Ni mwalimu.
Huyu kijana wako ametushinda kwa sababu mimi nilidii na yeye akanishinda.
Aje. Wewe wacha kushika mwalimu aongee.
Nilidii na yeye akanishinda, mimi ni class teacher. Nikampeleka kwa deputy, deputy ameshindwa, principal ameshindwa. Sasa nimeamua kumleta nyumbani.
Shida ni nini? Umefanya nini?
Mwambie umefanya nini?
Umefanya nini? Nakuuliza swali, umefanya nini?
Teacher anajua.
Haya.
Anajua nini? Niambie makosa yako.
Sasa huyu kijana yako hata sasa hii report form hajai kuletea, tulipata kwenye mezi yake kwa shule, kwa vitabu zingine. Eh?
Unafanya nini na toothpick shwari? Unafanya nini na toothpick? Unafanya nini na toothpick?
Nyama umetoa wapi? Kwani unaenda hoteli saa ngapi? Hmm?
Si ni ile yenye ilikuwa kwa nini pale kwa staff room.
Oh!
Oh, wakati mimi ninakula sukuma kwa nyumba, wewe unakula nyama shuleni, si ndio?
Sasa no. Mzazi, hiyo nyama ni ya walimu.
Eh.
Tumeletewa hapo. Sasa tunashinda tukiuliza
Oh.
nani amekula nyama, nani anakula nyama, tunakula sukuma sisi walimu.
Umeanza kuwa kaidi shuleni.
Sasa huyu mpaka subject siari, subject ya Yesu anaanguka.
Anaanguka. Eh? We kijana. Shida ni nini?
Mpaka communication skills anaanguka na ashindwa aje ana communicate aje na wanafunzi juu leo tumempata kwa domu ya wanawake.
Kwisha.
Walikuwa wanatuuliza kwa CRE ati ukiokota 100 utafanya nini as a Christian? Na mimi si Mchristian. Sasa nikasema nitakula, na teacher akaniangushia na ilikuwa nilete tununue chakula kwa nini kwa chumba.
Dickson, wewe ndio tumeona ni tegemeo, unabadilisha maisha yangu. Mimi nitachoma makaa mpaka lini?
Sasa si ndio anashinda.
Unaona? Mimi nilikupeleka shule usome.
Juu hata tukiwa tunasoma hesabu unapata kwa field anaenda na wanafunzi wengine anajifix huko ndani. Eh?
Surely, surely, Dickson, angalia tu maisha yenye tunaishi.
Sisi tumechoka. Mpaka textbook za wanafunzi anachukua black market anauza.
Imagine tumekuja tunaishi kwa wenyewe, hata hatuishi kwetu. Hapa si kwangu.
Mimi amenishinda sasa.
Na basi tutoke tuende tuishi kwetu.
Wewe nani alikutuma kwa dormitory ya wasichana?
Jibu hiyo mashtaka. Juu
Nilikuwa naenda kufanya biology.
Nani alikutuma kwa dormitory ya wasichana?
unajua siku hizi domu za wasichana hazichungwi kwa sababu matroni mwenye alikuwa anachunga hao wasichana huyu alimpea mimba. Sasa yako hospitali anajifungua. Wewe.
Nilikuwa naenda kufanya biology, reproduction system, practical.
Mwalimu, umeongea vizuri sana.
Asante sana. Wacha mimi niende.
Tulia hapo kwanza mwalimu. Huyu kijana amekuwa anasumbua sana kwa darasa, ni mjinga. Akikuja hapa najaribu kumfunza mimi mwenyewe hata sijui kumfunza venye namfunza. Mimi huyu kijana ananifuata mimi. Kuka yangu mwenyewe alikuwa mjinga kabisa. Familia yote ni wajinga. Hakuna mtu hata ashaifika university.
Ah, sawa basi kama iko hivyo haina shida. Nyinyi sasa mtakula ujinga.
Sasa huyu kijana hata amefanya vizuri akapatikana kwa dormitory hizi, hata kwa hii area amepeana mimba. Akanafanyanga tu ananachisi tu, ananachisi tu.
Sasa mimi
Nataka atoke na kitu shuleni. Nilimwambia asitoke bure.
ametoka na mimba yenye alipea matron, sasa wacha wazae wale.
Hapana, wacha arudi.
No, Mtakula ujinga.
Oh, mwalimu unajua aje niwaambie, wewe ni mwalimu, utazaa watoto wa akili wenye wanaenda university. Sasa wewe unataka aje?
Sasa
Mwanafunzi, mimi nililipa school fees, mwanafunzi asome.
school fees gani wewe mwenyewe ni mtu tunabembeleza ndio unalipa school fees.
Hakuna venye mnaweza withdraw mtoto. Oh, haina shida.
Sisi kwingine unaleta no, tuseme tu kweli, siku ingine si unatuleteanga kuni tunataifati inakuwa pesa tunafunza mtoto.
Oh, mwalimu umeanza kuniongelesha vipati, si ndio? Lakini si nimelipa.
We expect mtoto aende university na kuni.
Ninalipia mtoto asome.
Mtoto
Hata kama unajua mtoto akikaa shuleni at least tunapumua. Akikuja kwa nyumba sasa tutaanza kusumbuana na yeye.
ungekuwa unapiga kelele ukimfunza hivyo angepita.
Hapana bana, mtoto aende shuleni.
Daddy, piganeni na teacher nione mwenye atashinda.
Oh, we wakati unawasha moto unataka tupigane na mwalimu, si ndio? Enda shuleni usome.
Lakini mzazi tuambiane tu kweli.
Acha aende asome. Mimi
Haya, wacha tubaki na wewe wewe nakuja. Tuseme tu kweli, eh? Una expect mtoto aende university na school fees analipiwa na kuni. Ah.
Huyu mtoto wacha akae tu shuleni. Yaani akae achaze shule. At least akuweko tu happy anasoma. Unajua mtoto asiposoma mimi nitashikwa.
Sawa basi.
Sawa?
Haya, haina shida.
Utaileta hapo ukiritimba mnaniletea kesi zingine yo nini? Kazi.